Imagine logo ya Facebook ina rangi nyekundu. Imagine Coca-Cola ina rangi ya blue. Haita make sense, eh? It's like what? Imekuwaje hii kitu? Alafu imagine kesho Tigo Tanzania unakuta ina rangi pink. Alafu Vodacom Tanzania unakuta ina rangi kijani. What's this? Kama inapoteza maana. Hii ndo umuhimu wa color kwenye brand yako. Rangi unazotumia kwenye brand yako zina influence au zinachochea watu kuhusu kitu fulani au kuhusu jambo fulani. Kwa hiyo wakati unatumia rangi kwenye brand yako, jua ile rangi pia inachangia kuleta hisia au kuleta hali fulani ya wateja wako kuiona brand yako. Mfano, kuna rangi tofauti tofauti. Unaona kama rangi ya blue, rangi ya blue maanake ni pesa au expensive au elegance au pozi fulani. Unajua, ndio maana unaona hata PayPal anatumia rangi blue. Ukiangalia kuna so afu kuna rangi let's say kama rangi white. Rangi white maanake inasema elegance, ile upekee, unaelewa? Mfano kama Rolex anatumiaga white. Alafu kuna so kila rangi kwenye brand inaleta hisia fulani kwenye biashara yako, kwenye brand yako. Kwa hiyo angalia rangi unazotumia, afu nenda kwenye Google kaandike colors in brand, color meaning in branding, kaangalie maana ya rangi unayotumia ina maana gani, alafu angalia kwa nini watu wanarespond hivyo. Saa ingine watu wanarespond vibaya kwa sababu ya rangi unazotumia.